Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, tupo na Helena Steven. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu, tupate kujifunza vitu mbalimbali. Leo tutakuwa na mada ambayo inahusu baadhi ya watu ambao sio waaminifu. Helena, kuna baadhi ya watu sio waaminifu. Nikisema waaminifu namaanisha kwenye vitu vingi.
Mm.
Kwenye vitu vingi. Lakini kitu ambacho tunaongelea leo, watu sio waaminifu kwenye kazi au tuseme kwenye biashara. Unakuta mtu Helena anakuachia biashara yake, anakuamini, anakwambia bwana, nishikie mara moja, naenda hapo narudi. Lakini baada ya kukuachia, kitendo cha dakika 5 tu tayari ushamuibia. Ushamuibia shilingi 10,000 au shilingi 5,000 ushaweka pembeni. Alafu mtu alipokuwa hana hiana, maskini ya Mungu, akifika pale anachukua pesa anakupa pia. Unakuwa unajisikiaje? Kwa maana kuna watu sio waaminifu. Yaani mtu anakuachia kitu chake kwa ndani ya dakika 5 unashindwa kusema ngoja nimfanyie mwenzangu. Alafu unakuta huyo mtu anakusaidiaga vitu vingi tu. Yaani kifupi mnasaidiana.
Eh,
Ehe, labda mwenzako kapata dharura, kapigwa simu, labda kuna mgonjwa hospitali, Kitu chochote cha dharura kimemjia, kaona nani hapa kumwachia? Ngoja nimpigie simu fulani aje anishikie. Kitendo cha kuachiwa wewe tu ndani ya dakika 5 tayari ushafanya uharibifu. Kiukweli kabisa kitu kinakuwa sio ustaarabu jamani.
kweli. Na mwingine Dasnat, utakuta mwingine ana biashara yake, yupo na mwenzake hapa, biashara zao ndio wamekaa hivi pamoja. Utakuta mwenzake anambia natoka hapa mara moja, kuna kitu naenda hapa labda nyumbani mara moja, niangalizie hapa, anaenda kuibevo. Akati yeye ana biashara, mwenzake ana biashara. Yaani uaminifu wake bado kwa mdogo.
Tena unaweza ukashangaa hata biashara yake yeye ni kubwa, huyo anaenda kumuibia biashara ndogo.
Biashara yake ndogo. Utakuta mwenzake ana genge, yeye ana duka. Ila mwenzake pale anambia naomba naenda mara moja labda nyumbani. Yeye tena ana duka lake, muda wote watu wanakuja gengeni mpaka mtu alinde, mpaka uje mtu ajue anunue nyanya kitunguu sio leo. Hapo hapo anapoachiwa vile, mwenzake akishauza kule, anafanyaje? Anachukua hela. Au aifanya change hana. Utakuta mwenyewe akirudi pesa, mbona hapo kuna hela pale niliacha, mbona nimekuta hivi? Hela. Ah, nilienda kuchukua change pale. Kwa hiyo mwenyewe usingekumbuka ndio ingekuwa imeisha.
Ndio yani imeisha hiyo asemi.
Asemi.
Sasa wewe unakuwa sio ustaarabu jamani, lazima tuishi kwa fanyaje? Kwa kusaidiana. Na mtu mwingine sasa unakuta anaachiwa biashara ya mwenzake, anaipandisha bei. Yaani kama kitu kinauzwa shilingi 5,000 naye anasema shilingi 6,000. Kitu ambacho kinauzwa shilingi 100.
Bora hata 6,000 ndogo. Mwingine 5,000 hadi 8,000 hadi 10,000. Nusu nusu nani walomwachia.
Sasa unakuta mtu anamharibia mwenzake biashara. Unakuta mtu kafika pale shilingi 8,000 anaondoka, anaenda sehemu nyingine anaenda kununua kwa shilingi 5,000. Tayari usheka shilingi 3,000 juu au shilingi 2,000 juu. Tena ikiwezekana anaika tena 5,000, yani nusu kwa nusu. Utamkuta mwingine sio ana mambo mengi. Haya nigaie, wewe 5,000 unaweka mfukoni. Hapo hapo pia unamuibia tena. Bei umeongeza. Hapo hapo tena pia unamuibia. Na akija anakuungia. Wenyewe masela anakuambia tunaungiana. Akija anakuungia, unaondoka na shilingi ngapi? Na hapo hujauza kitu kimoja.
Unaondoka na hela nyingi.
Unakuta hapo kauza vitu hata 5. Mwingine kaondoka masaa mawili. Ndani ya masaa mawili umeuza vitu vya shilingi ngapi? Vyote umepandisha bei. Hapo tunasema cha shilingi 5,000 kauza shilingi 10,000. Kuna cha shilingi 10,000 kauza 15,000. Kuna cha 20,000 kauza 25,000. Hujui kauza vitu vingapi? Sasa kuna wengine ambao wanajua bei ndio wanakukimbia. Jamani, huo sio ustaarabu jamani. Tuaminiane kwa sababu matatizo hayamkuti mtu mmoja. Kuna siku na wewe utaondoka, utamwachia mwenzako biashara na yeye akufanyie hivyo.
Kweli.
Kitu cha kwanza unamkimbizia mwenzako wateja.
Tena mtu kama huyu ndo kama kaona hela watu hawaja, ndo anachota hata mchele. Mchele, unga, aenda hata sehemu anaomba hapa niwekeni vitu vyangu kuja kuchukua. Akija pale mkavu, hata aibu hana.
Baadaye akishatoka pale anavipitia anaondoka nyumbani. Alafu maskini ya Mungu sasa unakuta mtu mwingine yule anaweza akaja pale akamwambia chukua mchele basi wa kupika. Unajisikiaje?
Sio chukua mchele na sengine anamsaidiaga sana tu, tena akiwa na shida ndo pale kimbilio lake. Ila hapo hapo tena amuonee mwenzake huruma, akimwachia tu basi lazima yani aondoke, yaani lazima ajilipe.
Hivi unafikiri kwa nini Helena mama ntilie wengi sasa hivi wanatumia madaftari? Wanatumia madaftari kwa sababu wameshaibiwa sana na wafanyakazi wao. Na ndio maana sasa hivi mama lishe kula adeki anaandika sahani, anaandika mpaka chai ya 200. Chai ile ya 200 mama ntilie anaandika. Tayari washapigwa na kitu kizito. Wanajua madhara yake na ndio maana wanaandika. Sasa wanabaki wanalalamika, mtu anaandika kila kitu, mnaiba. Wafanyakazi mnakuwa mnaiba sana. Mtu alafu sasa muibie mtu mpaka, yani unamuibia mtu mpaka anajua kwamba mimi leo nimeibiwa.
Tena utakuta mtu mwingine sasa ndio kama kamwachia mwenzie duka pale dukani pale hadi anasema au kuna chuma ulete kapita. Sababu pale juu haraka haraka anaweza akamshishoga yake.
Hawezi kumuhisi kwa sababu ni rafiki yake na ni anamjua ni mwaminifu, kwa haraka haraka sio kweli.
Ni mwaminifu, aweza kamuisa anaanza au kuna chuma ulete hapa au si kuna nini, anaanza kutafuta sindano sio nini. Sindano unaweka afu na bado unaibiwa. Sindano anaweka afu na bado anaibiwa. Ndio anaposhangaa sasa.
Unaweka sindano, unatafuta ndimu, sijui kitu gani. Kumbe mwenzako anakuibia huyo huyo, mnaanza kuongopea na chuma ule, tunaanza kutizama na vibaya, au ule mzee alokuja. Unajua kuna zile hisia zinakuja. Hivi kutoka ulipoanza kuuza hapa alikuja nani na nani? Wanaanza kuangalia wazee wazee waliofika pale. Kuna kibabu kilikuja. Si lazima ajitetee kwa sababu kashaiba. Unajua mimi mwenyewe nilimtilia mashaka, ndugu yangu hata hujamtilia mashaka, wewe ndo mwizi, wewe ndo kibaka. Tuache ubabaifu. Mwenzako anapokuamini kwenye biashara yake, anakwambia umshikie, basi onyesha uaminifu. Muuzie mwenzako biashara, lakini mnazidisha biashara, unamuibia mtu. Kwanza mpaka sasa hivi mtu anaandika mpaka bei za chapati. Pale dukani unakuta mafuta yameandikwa kabisa pale wanaandika. Lakini mtu yuko tayari abadilishe karatasi pale, anakibandua. Alafu anamuuzia bei anayotaka yeye. Mafuta ya 2000 anamuuzia 3000. Ile karatasi anakitoa. Kwa sababu akikiona sitajua bei, anakibandua tu kile chap chap. Ukigeuka tu pale, uko pale dukani. Yaani kitendo cha kugeuka huko kurudi kashatoa karatasi. Anakupa. Haya, asante, anaondoka. Baada ya watu 10 ana kiasi gani?
Alafu sasa mtu kama huyu unakuta una shida, basi usimfanyie vile mwenzako. Wewe muuzie, akishakuja unaambia bwana, shoga yangu mimi nimekushikia hapa, ila na shida na 5,000 nikopesha, au kama unaweza hata kumuomba unamuomba, kwa sababu mnakuwa nini, mnasaidiana, si ndio? Mbona anakupa? Ila sasa mtu unakuta anakufanyia vitu kama vile, afu ile mtu akija kugundua inakuwa inauma.
Tena inauma sana.
Tena inauma hatari. Sababu akiwa na shida unamsaidia. Wewe ukimwomba mmoja kushikia biashara yako anakuletea mambo kama hayo. Sema kwa nini sio ustaarabu? Yaani unauma sana mpaka mtu anakuwa anajutia kukuamini. Kwanza kwenye maisha yako Dasnati mtu akuamini shukuru. Maisha sasa hivi watu wengi sana hawaaminiki.
Sana.
Yaani mtu mpaka anakuamini, anakuachia biashara yake pale, anakwambia ukitaka change fungua hapa kuna utakuta hela hii chukua.
Kiasi gani amekushiba yani?
Yaani mshukuru sana. Maisha sasa hivi watu binadamu wengi hawaaminiani.
Hawaaminiani.
Ila wewe mtu kakuamini basi fanyaje? Nani uaminifu wako mtu aendelee kuamini? Ila hamna.
Alafu sasa mtu anapofanya biashara yake Helena, anajua faida na hasara. Kwa hiyo ukimwibia anajua. Ukimwibia anajua. Labda uongeze bei. Na katika huko kuongeza bei kuna mtu atakuja atakusanua tu. Nilikuja mimi hapa, lakini baada ya kufika hapa nimekuta kitu fulani kinauzwa hivi. Kuna siku moja nimeenda Kariakoo nimeulizia mtandio. Nimepita nikaambia mtandio shilingi ngapi, nikapaa shilingi 5000. Nikaambia narudi. Baada ya yaani sijafika hata mbali. Kumbe yule mkaka alimwachia mwenzake. Sasa mimi siwezi kumkalili mtu sura. Nimeenda narudi tu. Nimerudi tena pale sasa ndo nikaanza kuchagua. Tena sasa mimi nikauza tena kwa mara pili. Mtandio msema shilingi ngapi? Akanijibu shilingi 6000. Nikamwambia kitendo cha kwenda pale na kurudi hapa na mama leo ushaongeza bei. Nikamwambia yeye ushaongeza bei. Mungu sio Asumani pale pale mwenzake akarudi. Yaani mwenyewe sasa yule akasogea.
Akaenda sasa kwenye biashara yake ambaye anaiuza yeye.
Sasa umeamini wanangu, yaani mwingine mfanya biashara mwenzie, anaambia tu nishikie tu mara moja. Hiyo mara moja hiyo hiyo na yeye atakapata hela. Yeye binadamu.
Yaani kwa kitendo kile ina maana Elena mimi sikufika mbali, na maana yule naona si alienda wapi? Yaani kitendo cha dakika 5 tu tayari kashajiongeza. Sasa niambie, na maana pale wateja watano kashapata shilingi 5,000. Je, na wewe ukienda chooni na yako ongeze nani bei kwenye biashara yako? Sasa huo ustaarabu gani? Nikamwangalia yule kaka akabaki anacheka cheka, akajua baba mimi nitamwambia yule mwenyewe, mimi sikumwambia. Nikamchagua mtandio nikampa hela yake, mimi nikafanyaje, nikaondoka. Lakini kikweli sio ustaarabu. Halafu wote wafanya biashara wa eneo lile, wote mnafanya wote, kwa sababu kuna muda atatoka yeye, wewe hata chooni uendi.
Ndio hapo.
Na wewe utaenda chooni yeye akupandishie bei. Sio ustaarabu. Halafu unakuta kwa mfano mtu anafanya biashara ya mama ntilie Elena, anajua faida. Yaani kwanza mama ntilie wana akili. Anajua mimi nikikanda ngano kilo 1 anatoa chapati ngapi? Analijua. Kwa hiyo ukimfanyia ubabaifu anajua pia. Maana anaelewa. Chai mwenzako, chupa ya chai anajua inatoa vikombe vingapi.
Na ndio maana utakuta mtu mwingine mwenzake sana anafanya naye biashara hapo naye karibu, akiondoka anafunga kutokana na nini? Sio aminifu.
Ndio.
Mtu anafunga biashara yake. Yaani bora hata watu waje akute huyu mtu hayupo, kuliko kuna mtu alafu namletea mambo kama hayo. Kwanza sasa hivi vitu vimepanda bei. Unaona? Haya, wewe unakuja hapo unamfanyia mwenzako vitu kama hivyo. Sio kwa vitu hivyo sio vizuri. Tena sio ustaarabu kabisa. Muwe waaminifu jamani, baadhi ya watu. Yaani kuna wengine dasnati. Yaani sio waaminifu. Unakuta mtu hata umwache fungu la samaki hapo. Yaani atataka tu kunini. Unakuta mwingine anambia, rafiki yangu.
Napunguza.
Rafiki yangu, natoka mara moja hapo niangalizie, labda naenda kuchukua magazeti au mifuko. Hey. Pale nakwambia kwanza wataanza kuwaonja onja ile samaki za kuwadokoa dokoa mmoja fungu utasema la 500 kumbe la buku.
Fungu linapungua, unashangaa mafungu yalikuwa makubwa lakini anakuwa mbona leo kapanga kidogo? Ndio mwenyewe alipopanga, sasa mimi nifanyeje? Hamna hata nyongeza nyongeza hata hakuna.
Hapo nakwambia anachukua hata fungu moja kwanza analiweka pembeni, alipeka weka pembeni anatulia nalo, akija pale, ndio hivyo. Hapa mbona kama kuna fungu limetoka hapo, bwana hujahesabu vizuri bwana. Mafungu ndio yalikuwa hayo hayo. Yaani hapo anamkatia kashachukua fungu moja, afu mwenzake akaondoka kumbe alihesabu. Alafu anamwambia mafungu ulioniachia ndo hayo. Na hajaja mtu wote hapo. Umeona? Sasa pale unakuja kufanyaje? Unakuja kupoteza uaminifu wa kitu kidogo kwa dagaa tu. Uaminifu unafanyaje?
Unaisha.
Unaisha.
Unakuta mwingine Elena ni mfanyabiashara, lakini unakuta muda wa kuswali umefika, anataka kwenda msikitini, basi anamwamini mwenzake jirani yake, bwana mimi naenda zangu kuswali mara moja. Yaani kitendo cha kwenda kuswali mara moja, ai, kashampangilia muda. Anamuibia, uogope hata mwenzako kaenda kuswali na bado unamuibia. Wana mtu nakuta anampiga panga.
Anapiga vizuri mwenzake na kuswali kabisa. Haogopi.
Haogopi kusema mwenzako kaenda kufanya. Ujue bora mtu, ujue kuna sehemu zingine bwana mtu akienda unasema bwana kwa sehemu aloenda bwana huyu ana makusudi tu. Ujue kuna sehemu zingine mtu anakuambia wewe bwana niangalizie bwana nipata toto nini? Unaweza ukasema huyu mwendawazimu, kwa hiyo kaniacha. Lakini mtu anamwambia kwa sababu mimi nataka naenda masjidi hapo saa 7 imeshafika. Ah, usijali bwana, usijali, usijali. Basi asafikiria ataiba saa 7. Ataiba saa 10, ataiba na saa 12. Ana shilingi ngapi? Tena mtu kama huyo akisahau kwenda kuswali anamuuliza vipi shehe? Msikitini vipi? Anajua akishaenda msikitini kuna kitu anapata. Kwa hiyo anaulizia kwamba shehe vipi, anaona mbona leo msikitini hakuna. Kwa maana akienda msikitini huko anafanya mambo yake. Jamani, tuwe wastaarabu, tuwe waaminifu. Uaminifu, jua kupotea ni rahisi, kurudisha ni kazi.
Kweli.
Ni kazi kurudisha uaminifu. Mtu anapokuamini na wewe onyesha uaminifu kwamba huyu mtu kaniamini. Kwa kitu chochote kile mtu ambacho kakuamini wewe. Lakini tusiwe hivyo. Mtu kakuachia kitu dakika 5 nini umeshindwa kuwa mwaminifu? Hapa mpaka uibe, mpaka ufanye nini, mpaka ufanye nini ili iweje kwa mfano? Wewe huoni shida wewe mtu anakaa na daftari, namna kazi ngumu unakaa unaandika kombe cha chai. Umetoka wapi kombe vingapi vya chai? Viwili, chapati ngapi? 3. Ile yote kukomesha Wizi, lakini bado wanaiba. Dadeki wanaiba. Yaani usifikiri kwa mfano ndo mnapoandika si chapati 6, si chai vikombe vilikuwa kimoja na nusu, kingine serusi, wanaiba. Mwizi mwizi tu, wana mbinu ambao wanaiba. Hayo mtu yuko tayari akanunue nani? Aongeze ngano. Uona mtu ngano kilo 1, mtu akaenda kununua ngano kilo 1 na robo. Ili usigundue ile robo ya kwake. Na mwenyewe yule mpikaji si anajua hapa chapati kwenye robo zinatoka 3 au 4. Kwa hizi 4 hizi za kwangu. Wewe utapiga mahesabu ya chapati za kilo 1, mwenzako alishaongeza robo muda tu na anakanda ukiwa unaangalia. Unashuhudia. Maana akiongeza nusu utashtuka. Nusu ataongeza siku ambayo wewe haupo. Lakini kama upo anaongeza robo tu. Jamani, tuwe waaminifu. Wenzetu wanapotuachia biashara zao tuonyeshe uaminifu. So vizuri tabia kumuibiaibia mtu. Unamuibia mtu, mtu mwenyewe msingi wenyewe mtu wa kuungaunga. Sio tabia nzuri. Elena, kabla tujafunga kipindi, unaambiaje watu kama hao?
Ushauri wangu watu kama hawa, hizi tabia waache. Uaminifu ndio kila kitu. Kwanza mtu akikuamini shukuru. Ushauri wangu mimi waache hizi tabia, sio tabia nzuri. Hivyo.
Jamani, acheni ubabaifu. Acheni ubabaifu. Kuna mwingine kakaa nyumbani, kakaa kategesha masikio, kaa pa gengeni anasubiria aitwe kwenye biashara zake nishikie ili yeye apate kuiba akalipe nini upatu. Huo mchezo sio tabia nzuri. Wakati ukiwa na shida unakimbilia pale pale. Umekaa unasubiria mwenzako tu, shoga yangu baba mimi naenda sehemu fulani, njoo nishikie, unapa unampiga panga. Unapata shilingi 5,000, maskini ya Mungu alipokupohana yeye akija na kuongeza na shilingi 2,000. 7,000 unarudi nyumbani, unakaa kazi ya kubadilisha vikanga vimekupauka, unasubiria tena tenda nyingine. Sio ustaarabu. Mbona ukiwa na shida mwenzako anakusaidia? Kwa hiyo jamani, tuwe waaminifu. Tupunguze, maana wewe unaitwa ni wizi. Kuchukua kitu bila ridhaa ya mtu, huo ni wizi. Tunafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu, panapo majaliwa. Mungu akipenda kesho. Leo ni Jumanne, panapo majaliwa mpaka Jumatano. Tunawapenda sana. Bye.